Alright, habari yako mwana SNS, it's another day, tunakutana tena na washukuruni sana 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 kwa mapokezi mazuri mlioyapatia kipindi hichi cha FixYou. Tuko hapa tena leo, mada mezani ni kuacha, kuachwa na kuachana. Hii kitu bwana waga hatufundishwi, bahati mbaya waga hatufundishwi tukiwa wadogo kwamba bwana utakuwa, utaingia kwenye mapenzi, utaachwa, utaacha watu au utaachana na mtu. Kwa hiyo unajikuta tu umependa, before you know it umeachwa, mambo hayaendi, before you know it unampenda hakupendi, yani kunakuwa na mkanganyiko wa mambo mengi. Kwa hiyo leo tuko hapa, nimemleta kakaangu mwalimu, lakini wengi wanamfahamu kama mpishi, anaitwa Kile Charles Aminieli. Amesema nisiseme Chef Kile, lakini wengi wanamtambua kama Chef Kile. Ni mpishi huyu mahiri kabisa, yani kama ulishawahi kupita ukapata msosi wake basi utakuwa unakubaliana na mimi. Lakini today natamani watu waweze kumuona kwa engo nyingine, Kile kama mwalimu. Waga mimi tukienda pale kula chakula, hatuishii tu kula chakula, huwa tunapata pia mafundisho kadha wa kadha kutoka kwa Kile Aminieli. Yani hili jina ndugu yangu, haya nitalizoea. Kwa hiyo leo tuko na Chef Kile. Chef Kile, labda ujitambulishe kabla sijaanza kukuuliza maswali yangu.
Tayari lakini ama si umesema naitwa Kile?
Labda kuna la ziada?
Hapana, mimi naitwa Kile Charles Aminiel, wengi wananifahamu kama Chef Kile.
Hapana. Chef Kile. Yes, na ile sauti yake ya alright, alright my friend.
Shughuli yangu
You know, ukisikia hiyo unajua tayari huyu ni Chef Kile. Kwa moja kwa moja kwenye mada, Chef Kile. Ulishawahi kuacha mtu? Ulishawahi kuachwa? Yani hivyo vitu vimewahi kutokea wewe kwenye maisha yako?
kwenye mapenzi nafikiri ni swala la kawaida tu, sio mapenzi actually, kwenye mahusiano kuacha ama kuachana ni jambo la kawaida sana, ingawa katika ukuaji sisi, ukiwa ndo unaelekea kwenye kupevuka ama kubalee, unakuwa una zile tunaita ndoto, imaginations, kwamba nitakuwa na mpenzi wangu, tutaenda hivi, tutaenda hivi. Unakuwa una imagine as if yule utakayempata ndiye mpaka mwisho, lakini baadaye unapoingia kwenye uhalisia sasa wa mapenzi, unakuja kukuta kuna kuachwa, kuna kuacha.
Unakula mieleka ya kutosha.
Ni jambo la kawaida kabisa.
Sasa ni jambo la kawaida. Kwa wewe umewahi kuacha na kuachwa pia, vyote.
Kabisa, vyote lazima vitokee ili ukomae.
Kwa wewe uko wapi zaidi? Uko kwenye kuacha zaidi au kwenye kuachwa zaidi?
Sasa kadri umri unavyozidi kwenda, hamwachani kwa kutishiana au kuumizana sana, mnaachana ile smoothly, taratibu kabisa, ili mfaidiane penginewe. Ndio sisi tunageuka kuwa maanko na maanti.
Okay.
Sijui kama unajua, kama mama yako au baba yako ashia kwamba huyu ndo anti yako au baba mjomba wako, mara nyingi unakuta alishawahi kuexist katika maisha ya huyo mtu.
Okay. Okay.
Ndo wale maanko na maanti.
Okay. Sawa. Kwa hiyo hujanipa jibu exactly na kuwa vipi uko kwenye kuacha.
Kwamba
Lakini tuendelee Kile.
nitakwambia kitu kimoja kuhusiana na mahusiano ambayo ni vema mtu yoyote ambaye anaelekea kuwa katika mapenzi ama anapobahatika kukutana na mpenzi, kuwaga kuna vitu kadha ndani yake. Usifikiri tu kwamba unayekutana naye kama mpenzi yeye yule ndiyo yule ambaye utaishia naye mpaka mwisho. La hasha. Huwa ipo katika minajili ifuatayo. Unaweza kukutana na fulani hii leo, kumbe lengo la wewe kukutana na yule ni universe inakamilisha kitu fulani juu yako. Pengine unakutana na huyu ili ujifunze tu kwamba bana, wanaume wana tabia hizi, ili apite uende kukutana na mwingine.
Okay. Ndio.
Na mwingine unaweza kukutana naye unakuta tu ni universe imeconspire ukutane na huyu mtu aanze na wewe ili akutoe katika mahusiano fulani ambayo labda ni sumu kwako.
Ndio.
Kwa unaona yule mtu akishamaliza ile kazi unashangaa amepotea.
Amepotea.
Umeelewa? Na mwingine anakuja tu ili kumbe ndio umekutana naye sasa ndio yule mwenyewe yule.
Ndo mwenyewe.
Lakini kumbe kupitia yale mengine ambayo ulikutana nayo yakavunjika, maisha yakaendelea.
Unaweza kujua aina ya watu tofauti tofauti.
Kwa hiyo ukiona unaachwa au unaacha, sio kitu cha kulaumu sana. Unaamka unaona da, kumbe ilikuwa sio. Unaendelea.
Sasa Kile hapo kwenye, kwa hiyo hili jambo nilikuwa nawaza labda watoto wanaweza wakafundishika kwenye hilo jambo. Haiwezekani.
Sasa unajua vitu vingine Mungu aliviseti vinatokea kwa Neno la Kiingereza ni kwamba by nature, naturally vina happen. Mtoto anapokua, nimekwambia ndotoni mwake, kama mimi nilivyokuwa mdogo, nilikuwa najua nitamaliza chuo, nitapata mchumba wangu, nitajenga kanyumba. Yaani yule ambaye alikuwa by then ndo girlfriend, nilikuwa namuwazia kwamba mpaka tunazeeka. Hapo katikati nikatumiwa tu siku moja message, mimi naona from now on let's be just be friends.
Hizo ndo nyingi sasa hizo kwa vijana.
Sasa nikasema, nikamute. Nikasema ngoja nisikilizie.
Labda atabadilisha mawazo.
Sasa time ikaenda, time ikaenda, nikaona mbona hii kama inakuwa serious. So nikamtumia message. Are you, yani umemaanisha hichi kitu? Hiyo after few weeks akaniambia nimemaanisha and I am dating.
Yeah.
Yani tayari kama ana mahusiano mengineyo. Nilikuwa mjinga mjinga kidogo. Nikapiga simu kuna lia lia nini. Sasa pale na mimi nilikuwa mgeni kwenye mapenzi, unaona.
Kumbe na wewe kuwa mgeni.
Sasa pale baadaye nikazoea. Sasa unajua kama nilivyokuambia, mapenzi ni mafunzo.
Okay.
Yule mtu naye akaenda kule, haikufika mbali. Baadaye akarudi tena kwa kile, tukawa marafiki wa kawaida, tukaendelea kuexist.
Okay. Kwa hiyo kumbe inawezekana mkaachana na mkawa marafiki.
Mwanzoni kitauma mpaka baadaye mnavolegeza nyuzi.
Ehe. Kwa hiyo sasa kile hapo mimi kwenye kikiuma, kwa sababu kuna mtu anatutazama amepigwa kibuti jana au hata sasa hivi, yani unakuta ndo message imeingia ndindi bwana, tusiendelee. Kwa hiyo sasa kwenye kikiuma hapo anafanyaje? How do you get through? Unatokaje kwenye maumivu? Yani kwa sababu maumivu yale sio ya kitoto ndugu yangu.
Ni kweli, lakini naomba tu nikwambie watu ambao wana bahati ya kujua ukweli ni wanawake. Nianzie kwanza kuzungumza na wanawake hapa. Wenye bahati ya kujua ukweli ni wanawake. Mwanamke Mungu alimpa natural instincts ambazo ziko very strong, zinamwambia kila kitu. Sema mwanamke anaweza akazipuuza kwa sababu ndivyo walivyo.
Ni kweli, lakini unachosema.
Kwa hiyo inawezekana wewe una date na mtu fulani, instincts zinakwambia kabisa bana, hapa hamna kitu. Na unajua inakwambia, lakini na kesho akikuacha unalia bado unataka arudi, lakini ndani ya moyo wako unajua yule mtu sio.
Yes. Najua ndio, nakuwa najua. Ni kweli. Ndio, ndio. Sio.
Kwa hiyo yale maumivu ni vitu vya kuendekeza kimsingi. Mimi nilimpenda, nilimfanyia hiki, nilimfanyia hiki, lakini ukweli
Yaani kile hapo umegusa pointi ya msingi sana. Unajua kujua ukweli ni jambo moja, kwa sababu I've been there. Najua kujua ukweli kweli, unamuona mshikaji, moyo unakataa, una wasiwasi. Saa nyingine hata ukitaka kutype message una type mara kumi kumi, unafuta, una type, unafuta, una type tena. Yaani mambo yanakuwa kama hayaungiki. Na najua kabisa for real, najua kwamba huyu mshikaji hatufiki popote. Lakini ile kukata uzi ile, kukata uzi ile inakuwa tabu.
Inakuwa tabu. Sasa kwa wanaume, ukisikia mwanaume anakwambia ameumizwa kimapenzi, hii naomba tu nikwambie ipo kwa uchache sana.
Kwa uchache unamaanisha nini?
Kwa uchache sana. Kwa sababu wanaume kusema ukweli hawaumii kwa sababu walipenda.
Kwamba nyie hamuumii?
Wanaumia ama wanajutia yale walifanya. Unakuta we ni mpenzi wangu, nikataka kukuweka katika himaya yangu. Kwa hiyo ili nikuweke vizuri kwenye himaya, inafaa nikugharamie.
Aha, okay.
Umeelewa? Ehe, sasa unapokuwa kwenye himaya yangu pale, mimi ndio natengeneza wivu kwamba kwa sababu nimesha kutengenezea hii, hatakiwi mtu yoyote kuja. Kwa hiyo kinachokuja kinatokea pale ni wivu, ni maumivu ya ile ambayo alikuwa amekijenga.
Okay.
Kwa nini nakwambia hivyo? Kwa sababu kama ni kweli mwanaume ana wivu, basi asicheat.
Okay.
Kama kweli anakupenda kindakindaki, asicheat. Lakini utakuta na maumivu na wewe makali, lakini ana mchepuko mwingine. Sio mmoja, miwili mitatu. Kule anakuchukulia poa kwa sababu hajafanyia kazi. Kwako unakuta amefanyia kazi. Unaona, ni rahisi sana utakuta huyu mtu ana mention, mimi mpaka nimempangia nyumba, nimemfanyia hivi
Kwa mwanaume yeye anaumizwa na alichokifanya kwa yule mwanamke, lakini sio kwa sababu eti ameondoka.
alichokifanya. Kwa sababu sisi wanaume tuko hivi, tunapenda tuna ile tunaenda chilling, tunaenda tunakuwa na girlfriend fulani hivi, yeye tunaita doze doze, wakupiga doze doze, right?
Maajabu nyie. Okay.
Lakini kuna yule unamuona huyu fresh, jicho linakuwa tofauti pale, uwekezaji wake unakuwa tofauti. Sasa ule uwekezaji unakuja kumuumiza.
Kwa sababu sisi mpaka tuweze kuspot ni kazi kidogo. Kwa sababu sisi tuko driven na uhitaji, hamu. Hatuko driven by hisia. Ndio maana tunapotafuta the right person waga tuangalii sana uzuri, tunaangalia akili.
Kweli wote.
Kweli nakwambia wote. Yaani kama nikikuspot wewe una akili, utaolewa tu.
Kweli eh?
Nikikuspot wewe ni mzuri, una maumbile mazuri, nitakuhitaji ili niweze tu kuexperience ule uzuri ukoje.
Kwa wakati fulani.
Sio kuishi na wewe kwa mipango.
Bwana we.
Ni kweli. Kwa hivyo kwa wanaume sisi swala la kuacha na kuachwa, nikisha kuspot ndio pale nitaumia kwamba napataje mwingine. Kulikuwa hakuna hisia pale. Wanawake wanapenda. Ndio maana maumivu wao wanayachukulia tofauti sana.
Sisi bwana yanakuwa makali, sisi tunaumia sana, sisi tunaumia sana.
Tuna
Lakini wewe unayetutizama sasa hivi bila shaka umeshajua usimame vipi. Tushaambiwa wanaume wenyewe wanaumizwa na investment, yani wao kutoa ndio hicho kinachowauma, ila sisi tunajua tunaumiaga vipi. Kwa hiyo ndugu yangu, ukisikia kile kisauti kinakwambia toka toka toka, enda huko, epusha ya maumivu mengine.
kubali kujifunza, kunaitwa kujifunza.
Kwa yeah, kubali kujifunza.
Kwamba huyu labda huyu alikuja ili tu nijue wanaume wana tabia hizi pia. Mwingine anaweza kaa alikuja ili akupitishe tu ulipe ada ya chuo.
Okay.
Universe ime conspire for you.
Okay.
Yani usichukulie maisha serious sana. Na naomba tu nikwambie ni kizazi hiki cha kwetu ambacho achia wazazi wetu tofauti na sisi, na sisi hapa tuna kidogo ambao tayari tushakuwa kwenye fourth floor, na labda nyinyi wa 30 na kidogo nyinyi mnaweza mkawa mnaelewa mantiki kidogo ya mapenzi. Lakini cha watoto wetu wanaokuja kwao ni changamoto sana itakuwa.
Ndo wafunze sasa wanatutizama.
Itakuwa ni changamoto, kutakuwa kuna mchanganyiko, lakini kwa kizazi hiki cha mjini kinachokuzwa sasa hivi mahusiano kwao itakuwa hayana mantiki. The act itakuwa ni kama just a product.
What do you mean?
Anyhow. Sasa hivi mimi kumfukuzia mwanamke bado ina mantiki yake, ingawa imepunguza makali.
Yani
Zamani ilikuwa inaweza kachukua muda, siku hizi hata masaa, wiki, saa, siku moja, siku mbili fresh.
Okay.
Lakini kwa kizazi kinachokuja sidhani kama itakuwa kama hivi.
Ya,
Itakuwa ni bidhaa tu ya kawaida, yani
kuna kijana niliwahi kukutana naye sehemu akaniuliza, akaniambia kupata mpenzi dada siku hizi sio shida. Tunaweza tukatoka hapa nikakutana na dada, before you know it, yani the very same day nikaenda naye kwangu.
fresh.
Na ndio maana nikaweka kwenye maswali yangu nilikwambia kwamba nitakuuliza mwanamke anaye play hard to get huwa ina implication gani kwa mwanaume, kwa sababu kuna wanawake wanajirahisisha, hawajiuzi nini, lakini wanajirahisisha kirahisi rahisi, you just get there hivyo. Lakini nataka nijue from a man's perspective, tunapozungumzia hard to get, mwanamke anavyo play hard to get ina impact yani nyie huwa mnaona nini, mnawaza nini?
Sasa zamani hiyo hard to get was natural, ilikuwa ipo kweli.
It was natural.
Siku hizi unabidi ukasome kitabu kwamba mpe siku 90. Kwa hiyo you go by the book, not by your calls in.
Okay. Okay.
Sawa, sisi wanaume tunaona ukiwa ni mzuri ukatusumbua, naomba nikwambie hatutaacha. It will take time, lakini eventually tutakupata.
Itatokea.
Kwa hiyo unaweza ukachukua muda, na nikikupata hiyo hiyo siku biashara inaisha. Kwa sababu unaweza kuta nimejenga expectations za kutosha, alafu siku nikafika hizo expectations sikutane nazo.
Yes. Okay. Kwa hiyo sasa naomba nikuelewe jambo.
Yeah.
Unapokuwa mwanamke ana play hard to get, anakuwa mgumu na ukamfukuzia kweli ukampata, ina maana huyu mwanamke utadumu naye au unamfukuzia ili uweze kupata kitu ambacho unakifikiria?
Nitakwambia kitu kimoja. Cha kwanza sisi wanaume tunachokitaka kwa mwanamke ni tendo. Yaani ninapokutongoza, ninapokuona mara ya kwanza, ninapoanza kukuona unakutana na yeye, ninachokitaka mimi ni tendo.
Mwanaume yoyote yule.
Cha kwanza nimekuelewa na imagine hicho kitu kwanza.
Hiyo inatokea kwa kila mwanaume.
Kwa kila mwanaume yoyote yule, hata awe na umri wa namna gani. Now mambo yanabadilika ninapopata nafasi ya kukaa na wewe na kuzungumza na wewe.
Okay.
Vile unavyonijibu, Vile unavyonihoji ndo najua hichi kichwa kina akili.
Okay. Cha tofauti.
Sasa kichakuwa kichwa chenye akili ndo nitafikiria mambo mengine kwamba hapa naweza nikalast hapa. Sio issue ya game tu. Umeelewa?
Okay.
Lakini nikigundua kwamba okay ni mzuri lakini kichwa chako iko empty, nikishamaliza game na shughuli yangu imeisha na wewe.
Basi unaishia hapo hapo. You don't.
Hatuna future kwa sababu nilichokuwa nakitaka nimemaliza.
Alafu sasa Kile, kwa nini hamsemagi?
Tuseme nini?
Kwa nini hamsemi? Yani unajua kwamba sasa yani siwezi kuendelea na wewe.
Kwamba
Yani unamwacha.
tunakuacha, unamwacha mtu na ujinga wake.
I fill in the blanks mwenyewe.
Atajua mwenyewe.
Kwa sababu huwa mabinti wengi wanalalamika kwamba tulikuwa vizuri, tulikuwa tunaongea, lakini wakishafanya hilo tendo mawasiliano yanakatika, mpaka yeye apige, mara afanye hivi. Yani yeye ndo anakuwa anavuta sasa uzi.
Unaisha kusema wanaume wote ni mbwa, right?
Mbwa.
Lakini unahisi kuna mwanaume aishaye kukosa mwanamke kwa sababu aliitwa hivyo?
Hapana.
Unafikiri kwa sababu gani?
Ndo nijibu. Ndo nijibu.
Haisaidii unaponiita mimi mbwa.
Haikubadilishi.
Hainibadilishi. Kwa hiyo experience ya kuacha utaipata tu. Mimi kwangu hata si feel. I don't feel, I feel nothing. Unless nimekwambia nilikuwa nimesha point kifaa. Pale naumia.
Bwana we. Anaitwa Chef Kile, tuko naye hapa. Anatufundisha mambo ya kuacha, kuachwa na kuachana. Ni mwalimu mzuri kiukweli, utagundua kwamba ni mwalimu mzuri kwa jinsi anavyozungumza, lakini ni mwalimu mzuri na mfahamu kwa sababu pia ni msomaji mzuri wa vitabu. Kwa hiyo hata wewe kama unatutazama na unatamani kuendelea vizuri, kuwa na ufikiri anaozungumzia huu, especially kama wewe ni mwanamke, basi jitahidi sana ndugu yangu uupdate hiyo software yako. Tafuta vitabu kadha wa kadha, visome ili hata ukizungumza basi mtu ueleweke, usionekane sura tu ukaonekana ni mwanamke mzuri, lakini kumbe mtu akidig deep hamna kitu. Alafu nakuja kulalamika wanaume wote mbwa. Hapana, wanaume sio mbwa. Sio wote ni mbwa, ni huyo tu aliyekukorofisha, lakini inawezekana alikukorofisha kwa ujinga wako vile vile. Kile, kwa nini wanaume wengi, actually sisi wanawake, huwa hatuamini kwamba kuna mwanaume asiyechepuka?
Amkosei.
Kwa tuko sahihi.
Mpo very sahihi.
Bana we, mimi nilijua utani prove wrong.
Hapana, nitakwambia kwa nini. By nature, hivyo ni vitu viko by asili. Ni human civilization ndio ilipelekea kuamua inafaa binadamu aishi hivi. Ujue yale ni maamuzi ya kwamba yaliamuliwa, kama ambavyo tunaamuliwa kuongozwa na katiba. Tunanyooshwa, we being civilized kuishi maisha fulani.
Ndio. Yes.
Sasa swala la hisia za kibinadamu na lenyewe limenyooshewa kwamba binadamu anatakiwa aishi hivi. Sasa nataka nikwambie kwa nini mwanaume ataendelea kucheat na mwanamke anaweza asiendelee kucheat. Hawa watu wana asili tofauti zinazopelekea kuingia katika mahusiano. Nimekwambia mwanaume anaenda kwa hamu, anahitaji, amemwona binti.
Ndio, ndio.
Na unajua mabinti siku hizi wanajidisplay.
Ay, kabisa.
Unafikiri wana display ili nini?
Si anavaa.
Ili sisi tuwe tempted na ule uonekano. Ndio maana wana display vile.
Lakini kile ni tafsiri yako. Sasa mimi nikivaa vizuri nikapendeza.
Sawa. Wewe hapa mimi nakuona umevaa vizuri, haujavaa mazingira ya kuniweka mimi niweze kushtuka. Kuna mazingira ungevaa ningesema da, huyu ni shemeji yangu, lakini da, sasa mbona anavaa hivi? Ningekuwa najihoji.
Yes.
Siku moja lazima nione, afu kumbe nimepatia.
Ngetupia ndoano kidogo.
Kutokana na kwamba ulinionyesha. Umeelewa? Kwa sababu hata sisi tunapokutana na mwanamke mpaka tunaingia, kunakuta kuna signs nyingi zinazokuambia you are, yani ile ni green light, we njoo tu.
Nishakuelewa.
Mwingine unaenda kwa salio, mwingine unaenda tu amekukaribisha. Lakini wapo wengi, yani kuanzia unapomwona nje tu ameshakuwekea block kwamba hapa hamna nafasi. Sasa turudi kwenye swali husika. Wanawake ni walinzi. Kwa mfano kama wewe hapa ulipo, Mungu alivyokuwezesha kukupa zile natural instincts, unapopata nafasi ya kutongozwa na wanaume wengi, sio kwa sababu wewe ni mzuri, la hasha, bali wale wanaume wanavyowekwa mbele yako ni kama vile wamepangwa wanaume katika Uso wa macho yako ili uchague dume lililo bora kwako.
Kwako. Hem, rudia tena hapo, kwa sababu sisi huwaga tuna confuse hapo.
Umenielewa?
Tunaamini kwamba ukifuatwa na wanaume wengi, actually wanawake wengi, mmoja kati ya 10 ndo atakuwa na a different perspective.
Hapana.
Hata mimi nilikuwa najua kwamba nikifuatwa na wanaume wengi basi mimi ni mzuri sana.
La hasha. Unapofuatwa na wanaume wengi kwa wewe mwanamke, pale ni kwamba umeonyeshwa list ya wanaume wa eneo fulani wenye sifa mbalimbali. Sasa with your natural instincts ni kazi yako kuselect the best male candidate for your breedings.
The best.
Umeelewa? Kwa hiyo utaangalia pale huyu masculine, mrefu, mzuri, hardworking, sio mvivu mvivu, ana akili, sio kichaa.
Okay.
Kwa pale dume litakalokuwa selected among wale wanaume lazima ni mwanaume ambaye ana success. Ndio kwa sababu wanawake wanapenda hela. Hapana, wanawake wanapenda success. Sasa ukidefine kwamba imefollow on money, hilo ni swala lingine, lakini mwanamke yoyote duniani anataka success, haijalishi. Ndio maana sisi wanaume tunafanya kazi na kujijaribu kujenga nyumba nzuri, kuendesha gari nzuri. We are trying to display uwezo wetu wa kimaendeleo na afya yetu na akili yetu.
Yes.
Kwa hiyo ukikutana na mwanaume ambaye hana akili, hiyo ni turn off kwa mwanamke. Ukikutana na mwanaume mvivu, hiyo ni turn off kwa mwanamke.
Kwa mwanamke.
Umeelewa?
Okay.
Ukikutana na mwanaume ambaye ni mgonjwa mgonjwa, kwa mwanamke hiyo ni turn off, kwa sababu anajiuliza watoto wangu watatokaje.
Ndio.
Kwa hiyo utabidi uselect aliye bora.
Aliye bora.
Tutarudi taratibu, utanielewa.
Okay.
Sasa ukishamchagua yule ambaye katika yale madume 18 labda ambaye ni bora, believe me, sio wewe peke yako unaliona lile dume. Kuna majike mengine, ama niseme wanawake wengine wanamuona yule dume aliyekuwa bora.
Bora.
Sasa ukishalipata ile dume lako, unatamani ulihodhi ili likupatie matoleo kama matatu manne, yani watoto. Sasa wakati huo utaki ile mbegu iende kwa wengine, kwa sababu you want to have the, wewe ndio unataka uwe na the best peke yako.
Ndio. Ndio maana yake. Kabisa.
Ndio maana inakuja ile kwamba wanawake ni walinzi, wana protect. Kwa hiyo akikukuta na mwanamke mwingine hakurukii wewe mwanaume, anamrukia yule mwanamke.
Anamrukia yule. Is that a mistake?
Sio, no, naturally unarukia mwanamke kwa sababu yule ndo amekuja kudisturb mambo yako.
Inatokea hivyo.
Kwa nini umeenda kumrukia mwanamke? Kwa sababu unajua by nature mwanaume anaenda kama upepo. Unajua kabisa huyu jamaa huyu yeye ni anaenda tu.
Ndio.
Na ndio maana katika hali ya kawaida huwezi kukuta mwanaume kichawa barabarani eti amemtia mimba mwanamke mwenye akili. Lakini rahisi sana kumkuta mwanamke kichaa katiwa mimba na mwanaume smart.
Yeah. Kabisa. Yani hiyo inatokea.
Kwa sababu aliamshwa na ule mzuka. Umeelewa? Kwa hiyo sasa umegundua hapa wanaume ni nini wao? Wao ni kiu tu kinawaendesha. Kwa hiyo atatupa ndoano popote. Ndio maana wewe unashangaa ndoano hata kichaa anaweza akakuomba. Huyu hapa ana akili anakuomba.
Kwa hiyo da kile yani hapo sasa, kwa hiyo kuchepuka kwa mwanaume akiti labda akiti ile
Mwanaume akiambiwa tu ndio, analoweka anaondoka. Naomba tu nikwambie, ukiona ile mambo anaita cuddling kwa mwanaume after sex, naomba tu nikwambie, ukiona amebaki hapo, ujue yani amekuelewa sana. Mara nyingi tunatamanigi after tuamke tusepe, hatuna shughuli na wewe.
Msepe.
Ni ukweli mgumu. Na ndio maana mnaga
Today kweli this is FixYou.
umeelewa?
Yeah.
Mnapendaga tu cuddling, haipo kwetu. Hata mtaani kule kwenye kwa wale wanaofuga kuna dume la mbegu lishai kukaa na jike pale baada ya kupandana. Si mnapeleka dume likipandwa, jike lilo likipandwa mnaondoka nalo. Mbona alifanya cuddling? Kwa sababu kazi yake ni moja. Nafikiri umenielewa.
Alright. Yeah, nimekuelewa kwenye swala hilo. Kwa hiyo kile mimi narudi pale pale. I still this kuna kitu bado sijakielewa.
Nataka tukilegeze.
Kwa hiyo sio kulegeza. Of course umeongea ukweli, umetupa nature ya wanaume jinsi walivyo. Lakini mimi nategemea mwanaume huyu awe na stamina basi.
Nataka nikuelezee kitu sasa. Ukitaka upate mwanaume ambaye Kuna kitu kimoja hapa, ingawa nimekwambia ni natural kwa wanaume kucheat. Lakini nataka nikuelezee mazingira yanaweza kapelekea mwanaume huyu asiwe ana haja ya kucheat.
Hapo sasa
Kama umenielewa. Swala la kucheat kwa mwanaume ni kawaida. Sasa kuna mazingira hapa yako deep sana, nitakuelezea na naomba unielewe, kwa maana kama mimi niko na wewe na wewe unatamani mimi nisicheat, kuna mambo mengi ambayo inabidi yafanyike hapa katikati. Kwanza, mwanaume huyu lazima awe na kazi inayochukua muda wake. Mwanaume huyu vile vile awe amempenda huyo mkewe ama mpenzi wake. Now, linapokuja swala la tendo, lazima kuwe kuna ukamiliki, yani ukamilisho wa ile shughuli kwa watu wote wawili. Umeelewa? Niwe satisfied na nimalizike, na mpenzi wangu pia awe satisfied na akamilike.
Naam.
Sasa hii process ya hapa iko juu juu sana. Ukitembea kwenye bidhaa za kufurahisha miili, toys nyingi zipo kwa ajili ya kuwa entertain wanawake. Ni kwa sababu wanawake wengi ndio wanaachwa wakiwa wana hang. Umeelewa? Shughuli ya kumfanya mwanamke akafika na kuenjoy sio shughuli ndogo. Kwa hivyo kama mwanaume akaamua kuwa anajitoa kwa ajili ya kumridhisha mkewe ama mpenzi wake katika tendo, akajitoa 100%, akaifanya ile kazi na kufaulu, na mkewe akajitahidi, kwa sababu kwa mwanaume si kazi sana yeye kufika, lakini mwanaume akitimiza ule wajibu na akawa na ile mentality kichwani kwake ya kumridhisha mwanamke, mwanaume huyu hawezi kuwa malaya, kwa sababu ile shughuli ni pevu.
Kwa hiyo kuna vigezo na masharti katika hilo.
Lakini katika hali ya kawaida, wewe si unataka hela, takupa mwanamke.
Nani? Nani anataka hela? Sio wote kile. Mimi sitaki hela kwa mfano.
Dunia wewe utaki umeshapata bahati ya kuwa si wote, siwezi kuwajumlisha wote, nasemea hivi dunia iliko sasa hivi tunavyoishi humu mjini ni hivyo tu. Kwa hiyo mimi na shida yangu ni mimi, nikimaliza nimemaliza, endelea na maisha yako.
Kwa kile wewe ngoja tu tuendelee na mada nyingine.
Tuache ile. Twende kwenye mada yetu.
Nataka utusaidie especially sisi wanawake. Tunapokuwa tuna date na mtu, probably umeshanijibu, lakini nataka tu nijibu katika hilo eneo. Tunapokuwa tuna date hata before, wanaume wengi mnakimbia maswali ya tunaoana lini? Huu uhusiano unaelekea wapi? Yani ukishamwambia tu hivyo, ya I say, yani ni kama umeweka moto kwenye kichaka. Yani lile uhusiano kama ulikuwa unaenda vizuri, basi unaanza kupunguza kasi, au ndo utamsikia tena, ndo unaanza zile haso za wewe, ndo unaanza kupush kupush kupush. Kwa nini wanaume mnakwepa sana haya maswali?
Ni kweli. Sababu kubwa ni kwamba hayo maswali yanachodefine kwetu sisi ni majukumu. Yaani unapoletea habari ya ndoa, wewe unakuwa unafikiria sijui kitu gani, lakini kwangu mimi nafikiria ukubwa wa ile jukumu.
Ndio maana mnaogopa pia kuoa.
Tunaogopa na uwaga wanaume hatupendi hivyo vitu vitokee hatupendi vio initiated na mwanamke.
Okay.
Tunapenda sisi ndio tu initiate. Sifa kubwa ya mwanamke ili aweze kubahatika ama mwanaume, nimekwambia sisi tunapotaka mwanamke tunataka mwanamke mwenye akili. Tunapotaka kuoa tunafanya hivi, ninakuwa na huyu mwanamke, tuna watoto wawili. Hivi imetokea nimezimika, watoto wangu wataishiaje? Kwa unaangalia ni mama wa namna gani anaweza akaendeleza kile kizazi chako.
Okay.
Hatusemi ama haijaandikwa, but our instincts zinatufundisha hivyo, kwamba unaangalia atakayeweza kukilinda, kwa sababu sisi tunapofikiria sehemu ya kumwaga mbegu ni ili tuweze kuendeleza uzao, na ule uzao ukishatoka unategemea huyu mtu atakayekuwa na huu uzao aendelee kuulinda.
Ndio.
Umeelewa? Ndio maana tunakuwa tunaenda kwa staili hiyo.
Okay.
Sasa ili mwanamke yeye ajiwekee katika position ya mimi kumuona atanifaa, ni natural, lakini akili inatakiwa how. Nipo na wewe, the way unavyo operate, the way unataka sisi tutumie pesa zetu, the way unataka tutanuke kimaendeleo, stori zako, vitu tunavyozungumza na wewe ndio zinazoniambia kwamba huyu mtu hapa Pana maisha ama hamna? Umenyelewa?
Ndio.
Wewe unataka uje katika maisha yangu. Katika hali ya kawaida mimi mwanaume ninatakiwa niwe na vision ya wapi naenda. Yaani mimi ndio na bahati ya kujua destination ya safari yetu. Mwanamke hajui safari, hajui destination. Mwanamke anasubiri kuambiwa destination ni wapi. Ndio nikisema destination sasa ndio vision.
Okay.
Mwanamke bahati nzuri sasa Mungu alivyokuwa mkubwa, mwanamke hujuaga njia.
Ala.
Kwa hiyo inabidi wewe nikikwambia mama, unajua mimi niko na mpango wa kufungua kiwanda cha soda. Sasa wewe sababu nimeshaikupa destination.
Na breakdown tunafikaje? Okay.
Nikiamua kukaa na wewe kama nilikuwa na akili, njia ya kunifanya mimi nikafungua kiwanda inatoka upande wako, mara nyingi inatoka upande wako. Kwa namna gani?
Kwa hiyo let's break it down slowly ili mwanamke ambaye anatarajia kuwa mke hapa aweze kuelewa.
Sio kwa
Hawa mabwana, huyu anasema kwamba wana vision, wao wana maono kwa Kiswahili. Wana maono, wanajua wanatakiwa kufika Kariakoo. Alafu anakupa hiyo kwamba tunatakiwa tufike Kariakoo. Mnafikaje Kariakoo? Ndo njia anayejua mwanamke,
Yaani mwanamke ndo msaada wa kukufikisha.
ndo msaada wa kukufikisha Kariakoo.
Sasa huo ni mfano. Tunaweza tukazungumzia bana, mimi kwa mfano mimi na restaurant. Nikakwambia mimi nataka niwe na migahawa kila mkoa.
Okay.
Na unisikie, unielewe. Mpaka nafikia hatua kwanza kukuambia vitu vya staili hiyo ni kwa sababu nimeshaona uwezo wako na akili yako. Umeelewa?
Yeah.
Kuna mtumishi wa Mungu mmoja alisema hivi, mwanamke mwenye akili akikutana na mwanaume mwenye ambaye anajua hapa ili dume nimelielewa, anatakiwa muulize mwanaume tunaenda wapi?
Yes. Yeah.
Umeelewa?
Yeah.
Where are we going?
Lazima ujue destination.
Mwanamke akwambie. Sasa mapenzi ya siku hizi wewe unavyoona katika hali ya kawaida, mwanamke ana huo muda wa kukuuliza unaenda wapi?
Hatuna muda. Hatuna.
Zaidi atakutumia baby, ujue mimi hapa luku imeisha, mamangu anaumwa. Yaani unaanza kupewa majukumu hata hujajua huyu ajua hata tunaenda wapi, ananipa majukumu.
Kuomba omba.
Ndio maana ukileta habari za bibi mwanamke, mwanaume anakasirika. Kwa hiyo kuna hatua ya wewe kuanza kuintroduce vitu. Kwa sababu matumizi madogo madogo kwa mwanaume anayefanya kazi.
Okay.
Achana mwanaume mvivu, siongelee mwanaume mvivu, mwanaume anayefanya kazi akaamua kuwa na mwanamke, kumuhudumia ni natural.
Natural.
Yani hata hatumii nguvu. Yeye anajua huyu ni mwanamke wangu, ninawajibika juu yake.
Anajua wajibu wake. Lakini hawa amempenda, sio?
Awe akumpenda mwanaume hatupendi, nimekwambia tunatafuta kitu chenye akili. Tunadumu nacho hicho. Ndio maana utaona wanawake wengi wataishia tu kupata mtoto.
Ah.
Lakini
Kwa hiyo ndio maana kumbe nilikuwa najiuliza swali, unaweza ukakuta mkaka handsome sana, mzuri sana, yani very sharp, smart, nini everything, lakini ukimwangalia mke wake is the opposite.
Kwa sababu akufuata, akuangalia, atuangalie kuna vitu
Haangalii outlook kwa muda huo.
atuangalie outlook, akili. Kwa sababu tunataka vitu mwanamke mwenye akili akuachi sehemu moja ujue.
Yes.
Anakupeleka? Sasa utakaa na mtu ambaye akupeleki.
Hapana. Na ina maana utakaa tu hapo, hamna kitu kinachoendelea.
Ndio maana mwanamke mwenye akili umwambii kwamba una hela ndani milioni 10. Unasubiri kwanza, kwa sababu mwanamke mwenye akili ukishamwambia kuna milioni 10 atakuhoji juu ya hiyo hela, matumizi yake. Kwa hiyo lazima utakuwa na matumizi ya adabu ili utakapokuja kujibu yale maswali basi una akili.
Safi sana. Basi mimi nina akili. I think so. Basi Kile, kwa ku wrap up mazungumzo yetu ya leo, natamani uzungumze na kijana mmoja. Umwambie labda vitu viwili vitatu vya kuzingatia wakati anachagua mke au yes, actually yeah, kwa sababu wewe ni mwanaume, kwa hiyo zungumza na kijana ambaye yuko kwenye huu mchakato wa kutafuta mke. Yaani siku hizi kilio ni vijana wanalia, tutapataje mwenza sahihi, tutapataje mtu sahihi, tutapataje Kwa hiyo huyu mtu mpe dondoo mbili tatu, na pia mpe na mwanamke akae mkao gani ili aweze kutoboa, kwa sababu sisi tunazipenda ndoa, si unajua.
Mimi ninachoweza kumwambia kijana, mwanamke hata awe mzuri vipi, awe mbaya vipi kwa muonekano, awe amempenda vipi kimapenzi, mwanamke anapenda maendeleo.
All right.
Success ni kitu muhimu sana kwa mwanamke. Usije ukajichanganya huko barabarani kwamba oh, wanawake wa siku hizi wanapenda sana hela, kwa sababu hela ndio ina define success.
Yes.
Kwa hiyo cha kwanza cha wewe lazima ujiwezeshe kwa kufanya kazi. Uchumi wako uwe uko vizuri. Mwanamke wako akija katika maisha, usimwone anapenda hela. Uwe na uwezo wa kumfanya yule mwanamke aone hata hiyo hela kumbe, yani matumizi yake asifanye hela yako ikaonekana ni ndogo juu yake. Kuna wale ambao wanakuja unaona kabisa huyu matumizi yake haya ni rough. Kwa sababu hata wewe katika hali ya kawaida unajua hili hapa ni cha muhimu, hiki sio cha muhimu. Kwa hiyo ukimwona ni mtu ambaye anahangaika kwenda na vitu ambavyo sio vya muhimu kwa wakati fulani katika maisha yenu, ujue huyo sio wa kwako. Kwa hiyo kujiposition sasa. Mimi si ni mwanaume. Jiweke safi, afya yako itunze, fanya kazi, endelea na maisha. Mwanamke mzuri atakuja tu na mwenye akili atakuja tu.
Kwa hiyo hamna vigezo vya kuangalia.
Vya kumwangalia kwa mwanamke? Sasa ndio mwanamke akija, lazima ukae naye, upige naye story, uone akili yake. Unampa changamoto ndogo ndogo tu, maswali madogo madogo. Utajua, kwa sababu vile vitu sio vya kufundishana. Nikwambie tu ule ukweli.
Natumia instinct.
Instincts zitakwambia tu kwamba this is your woman, this is not your woman. Na sio vibaya.
Na dada akae mkao gani sasa hapo Kile?
Dada. Dada anatakiwa awe dada tu. Unajua sisi, naomba tu nikwambie kitu kimoja ambacho labda wanawake wa leo wanaweza kukichukulia poa. Wawe wanapenda ama hawapendi. Wanaume linapokuja swala la kumtaka mwanamke wa ndoa, hatujabadilika. Bado tuko kizamani.
Go deeper.
Yaani kuna kitu ambacho lazima muelewe. Bado tupo kizamani, nikimaanisha bado tunamtaka mwanamke yule yule atakayepika chakula, atakayekuja nyumbani na kupaweka vizuri.
Kizamani unamaanisha nini Kile?
Ingawa maisha yamebadilika kweli kwa kasi kubwa sana.
Yes.
Wanawake wana uwezo mkubwa, wana pesa, wana nini, bado sisi wanaume tunamtaka mwanamke yule yule wa zamani.
Wa zamani.
Kwa sababu unaweza kama umebahatika kwenda shule, una uwezo. Sasa ukivitumia vile vitu kama ndio vigezo vya kuwa mwanamke fulani, sisi hatumtaki yule mwanamke. Tunamtaka mwanamke ambaye anaweza kuwa mama. Kwa sababu nimekwambia mwanaume kwake cha muhimu sio yule mwanamke, kizazi chake kinaendelezwaje. Sasa kama mama anaruka nyoka tu kila siku, tunajua kabisa huyu hawezi kuwa mama watoto.
Ndio.
Kwa sababu yeye starehe imechukua maisha yake zaidi.
Yes.
Yeah, ni hivyo tu.
Wow. Thank you so much. Chef Kile, naamini watu wangu wamekusikia. Kama haujamuelewa Chef Kile basi sijui utaelewa siku nyingine, maana tutaendelea kumuita mara kwa mara. Bado ana vitu vingi vya kutupa, vingi sana. Kwa hiyo tuendelee kufuatilia kipindi hiki, tutakuwa tunamuita mara kwa mara, lakini kama una swali unaweza ukaweka kwenye comment hapo chini, naamini atapitia, ataona, akiweza atakujibu, au tutampa muda tena aje kuzungumza na sisi mambo mawili matatu. Chef Kile, nakushukuru sana kwa muda wako kuja kwenye kipindi chetu cha FixYou. Ni kipindi chenye maudhui ya mahusiano kama ulivyozungumza. Tunatamani tuone vijana wakitengeneza mahusiano mazuri, tunatamani tuone vijana wakitengeneza mahusiano yenye afya na yenye kudumu kwa muda mrefu. Kwa hiyo huko unapokuwa pia kwenye kazi zako, kwenye restaurant na nini, unapokutana na watu, ukipata nafasi ya kuwafundisha kama sisi, basi fanya hivyo.
Hamna shida, karibuni sana.
Alright, ulikuwa na mimi Irene Kamugisha. Unaweza kunifuatilia kupitia mtandao wa Instagram, ndo nipo active sana, natumia Irene Kamugisha underscore. Una swali, una issue, una chochote unachotaka kukijua, basi unaweza ukanitumia DM direct na kuahidi kwamba nitakujibu kwa wakati na nita-attend issue yako kwa wakati. Kwa hiyo unaweza kunipata kwa Irene Kamugisha underscore.